Kwenye hii video nitakuelekeza namna gani ya kutengeneza stories za AI na zikawa content kwenye TikTok, kwenye YouTube, kwenye Instagram, kokote kule, na ukapigia pesa kupitia content hizi. Ni rahisi sana, kikubwa subscribe, like video, twende sambamba. Mimi naitwa Vinei na hii inaitwa Vinei TV. Nadhani hii ndio video pekee ya Kiswahili ambayo itakuelewesha njia hii vizuri zaidi. Kwanza tutaingia kwenye application moja inaitwa ChatGPT. Kama hauna, ingia Play Store, download ChatGPT, lakini wengi wanakuwa nayo kwenye simu siku hizi kwa sababu ni moja ya application za muhimu sana. Utaweka maneno kama haya ambayo unaweza ukastopisha video ukaangalia nimeandika nini. Maneno niliyoambia na au unaweza kaandika kivyako tofauti, lakini kitu muhimu ni kuiambia ChatGPT tunga hadithi kwa kuzingatia haya, iwe ndefu sana na isiyoisha, nini mazingira, yani unaambia vitu muhimu vyote ambavyo unataka hadithi yako iwe. Na ikanipa hadithi kama hii hapa, ambapo sasa hii ni hatua ya kwanza kutengeneza, kuandika story. Utatumia AI yenyewe kuandika story, na hakikisha unapoingia kwenye ChatGPT uanzishe chatting hizi ikiwa bado kwenye ile, unajua kuna ukichati sana kuna ChatGPT, kuna muda unaambiwa umeshafika kikomo sijui ya bure, inabidi urudi kwenye model ya zamani. Kwa hiyo inabidi utumie model mpya. Kwa hiyo kama model mpya ushaitumia mpaka imefika limit kwa siku, jaribu kufanya hivyo kesho yake ambapo itakuwa imeshajirestart na unatumia model ile ya kulipia ambayo unakuwa kila mtu anapewa kama chatting kadhaa hivi. Unaona itaandika story kama hivyo, na ni story sasa hivi imeboreshwa ChatGPT na AI zingine, inatoa story angalau kidogo na make sense na ndefu, tofauti na zamani ilikuwa inatoa story kafupi alafu kutokufanana fanana na alafu hatuna hazina mtiririko mzuri. Na kwa njia ambayo nimeiambia mimi nipe story, najua kabisa story gani ambayo nakwenda kuipata, na unaweza ukaipa details nyingi ili upate story ya kitofauti na nzuri. Unaiambia vitu muhimu vya story unavyotaka viwe, story iwe aina gani, story ihusu nini, usimuliaji uweje. Kama mimi nimeambia usimuliaji uwe wa first person, yani mtu ambaye anasimulia ni anasimulia kama matukio anayoyaona hivi, sio msimuliaji wa tatu. Na story niliyopata ni hii hapa, ambapo baada ya kushapata story unaweza ukaiambia endelea, kwa sababu niliambia story yenyewe isiishe. Nikaiambia endelea, ikaendelea na episode ya pili. Story hivyo inakuwa ndefu, na niliambia ni story ya kutisha, mazingira ya Arusha hivyo. Sasa nikishapata story hii, ni hatua ya kwanza kumbuka, ambayo tunafanya ni kugenerate story. Hatua inayofuata, na ukitaka ifike mwisho story unaweza ukaiambia fika mwisho, na ukiona labda kuna sehemu story umesoma lakini umeona imeenda labda tofauti au imekosea, unaweza ukaiambia ibadilishe labda mwelekeo wa story. Kwa mfano mimi na pave the way, yani story ambayo unataka iwe mbele. Kwa hiyo nikiona story nimesoma alafu kuna kitu sijakipenda, naiambia kwenye kipande hiki kizuri, lakini kuna sehemu mwishoni nimekosea, labda badilisha, nenda hivi. Ninachofanya nita copy story. Episode ya kwanza hii nitaminya, utashikilia afu nitagusa copy. Guys, kumbuka kusubscribe kwa sababu nadhani hii ndio channel ya Kiswahili pekee ambayo itakupatia maujanja kama haya kwa njia ya Kiswahili na kwa njia inayoeleweka zaidi, kwa sababu ndio kitu napambania sana, video zieleweke. Ukisha copy, utachokwenda kukifanya kingine ni kufungua AI nyingine inayoitwa Gemini. Hii ni ya Google. Nadhani simu sasa hivi kama ni, lazima iwepo, lakini kama haipo, ingia Play Store, download, ingia Play Store kama hivi, ngoja nikuonyeshe. Na kama hata ulikuwa nayo basi hakikisha umei-update, kwa sababu kuna update mpya imekuja ambayo ni muhimu sana na tunakwenda kufanya kitu kimoja. Kumbuka wakati huo nimesha copy ile story kipande cha kwanza, utaingia Play Store, utaandika Gemini kama nilivyoandika Gemini, utaingia hapo, uta update, na kama umesha update utakutana na kitu kama hiki ambacho utaambiwa tu open. Hii ni Google Gemini, ni AI moja kama ChatGPT, na ukilipia inaweza kuwa ni ina vitu vingi zaidi muhimu, lakini kuna baadhi ya limitations zake. Lakini ninachokifuata huku ni hiki hapa, ile story niliyocopy, nitagusa hii sehemu hii, ile story niliyoicopy ile kutoka ChatGPT nitaipaste hapa kwenye type, nitaipaste, alafu mwishoni kabisa mwa story, umeona story yetu ni hii hapa, nimeicopy kutoka kwenye ChatGPT. Na kwa nini nimetumia ChatGPT kuandika story? Kwa sababu nadhani ndio inaandika vizuri. Nimechunguza sana na nimegundua Google Gemini haiandiki vizuri kama ChatGPT. Japo kuna baadhi ya story zinaweza kuwa nzuri kutoka kwenye Gemini, na naweza nikatoa vitu kama hivi hapa ambavyo ni kama hint za story, yani kwamba story inafanyiwa narration, kwamba inaenda wapi, na hivi vimshale unavitoa pia kwa sababu sio havitaki viwepo kwenye story. Maneno kama haya nayatoa, nataka ibaki usimuliaji peke yake, yani Usimuliaji wa story peke yake ndio ninaotaka ubakie. Nitatoa, lakini inaweza kwa story yako ambayo utafyatua wewe inaweza usipate vitu kama hivi, kwa unaweza usitoe au ukabakia vitu vingine unaweza kuvitoa ambavyo unaona si muhimu kwenye kuvitamka. Kwa sababu hapo tunataka hii ianze kutamkwa. Tunachofanya hapa ni kugenerate sauti. Okay, nitatoa vitu kama hivyo. Mwishoni hapa pia kuna kitu sijakipenda, alafu nitakitoa na nitaandika task dot andika kama ilivyo bila kubadili chochote. Utafanya hivi hivi nilivyofanya hapa. Yaani utakopi story kutoka kwenye ChatGPT, utakuja kwenye Gemini, utaandika task andika kama ilivyo bila kubadilisha chochote. Yaani lengo ni Gemini irudie hii story, yani irudie bila kubadili chochote. Lakini mistake ni hii hapa ambayo sijaikata ili nione na wewe utaweza kaifix vipi. Unaona mimi niandikia mambo mengine nikagundua nimekosea neno moja. Nikaandika irudie. Kwa sababu mara kwanza niliandika andika, sikuandika irudie. Andika irudie kama ilivyo bila kubadili chochote. Kisha nao Gemini ikarudia. Sasa ikisharudia hapa na kisha imeshafika mwisho kweli. Okay, imefika mwisho. Story imerudiwa kama ilivyo. Utagusa hii sehemu. Hii ni sehemu ambapo hii story itakuwa inasomwa. Na unabidi uwashe screen recorder. Kwenye Samsung ni rahisi zaidi kwa sababu Samsung ndio ina screen recorder bora zaidi kuliko kwa simu zozote zile. Hii screen recorder ya Samsung ina uwezo wa kurekodi ndani ya Gemini. Lakini kama unatumia tofauti na Samsung inaweza ikarekodi bila sauti. Ambapo utaenda Play Store utadownload X Recorder kama unatumia simu tofauti na Samsung. Utadownload X Recorder. Hii X Recorder ina uwezo wa kurekodi pia na sauti, lakini kwa simu zingine okay, ngoja tufanye hivi. Utafungua X Recorder. Ukishafungua X Recorder utaenda sehemu ya mwishoni hapa kwenye setting, hii alama chini hapa ninayoizungushia. Hii ni alama ya setting ambayo ukienda utaenda kuset kitu kimoja kwenye audio settings. Kwenye audio settings na kwenda kuset kitu kimoja ambacho kinaitwa internal audio. Hakikisha umechagua kwenye internal audio, sio microphone, sio internal microphone wala sio mute. Chagua internal audio. Japo nimepata taarifa kuwa simu tofauti na Samsung bado zinaweza zikazingua kurekodi na hivyo, lakini inabidi utest ndio ujue kama itarekodi au itarekodi. Ila kwa Samsung ni uhakika lazima irekodi, kwa sababu Gemini kuna namna fulani iko complicated. Sasa nitarudi kwenye Gemini, kisha utaanza kurekodi. Yani umeshaanza kurekodi, yani ku screen record, alafu utaplay sasa baada ya ku screen record.
Hakika, hapa kuna hadithi hiyo tena bila kubadili chochote. Arusha, usiku ule ulikuwa na hewa ya baridi kali na sauti za magari machache yakipita barabarani. Mwanga wa taa za mitaa ulitengeneza mwonekano wa utulivu wa bandia, lakini kwangu mimi, usiku ule haukuwa wa kawaida. Jina langu ni Daniel, na kwa muda mrefu nimekuwa nikijiona kuwa mtu wa kawaida tu, nikiishi maisha ya kila siku bila mambo ya ajabu. Lakini nilipokutana na Amina, kila kitu kilibadilika. Nilimkuta Amina katika mkahawa mdogo.
Gemini bana ndio inayosoma maneno kwa Kiswahili vizuri. Yani hakuna text to speech wala robot itakayo kusomea Kiswahili kama Gemini. Kwa hiyo ukisha rekodi hadi mwisho sasa, yani itasoma afu utakuwa unarekodi hadi mwisho. Ukifungua CapCut utaimport ile video ambayo ulikuwa una record. Kumbuka ile video ina sauti ya Gemini ikiwa inasoma story. Kwa hiyo tunachotaka sisi ni audio kutoka kwenye ile video tuliyorekodi. Tutaweka aspect ratio kwa mfano ni ya YouTube, unataka ya YouTube. Kama unataka upost story yako TikTok, utachagua aspect ratio ya TikTok. Sasa video yetu itakuwa giza.
Usiku ule ulikuwa na hewa ya baridi kali na sauti za magari machache yakipita barabarani. Mwanga wa taa za mitaa ulitengeneza mwonekano wa utulivu wa bandia.
Unaona sasa hapo itakuwa ina giza fulani hivi, ambapo kwa sababu sisi tumepata sauti, tunatakiwa tupate picha au videos. Kwanza nitaingiza background music. Kama story yangu ni ya kutisha au ya mapenzi, utasearch music ya mapenzi, utasearch music ya kutisha. Kwa mfano hii story ni ya kutisha, hivyo nitasearch music ya kutisha. Okay, huo sio wa kutisha, nitaandika horror hapa, horror sound. Nita download muziki wa kutisha wowote ambao unapatikana kwenye CapCut humo, au kama ulikuwa nao tayari, au unaweza ukatumia Suno au LoudMe. Okay, nimepata muziki wangu wa kutisha, nitaadjust sauti huo kidogo.
Usiku ule ulikuwa na hewa ya baridi kali na sauti za magari machache yakipita barabarani. Mwanga wa taa za mitaa ulitengeneza mwonekano wa utulivu wa bandia, lakini kwangu mimi, usiku ule haukuwa wa kawaida. Jina langu ni Daniel, na kwa muda mrefu nimekuwa nikijiona kuwa mtu wa kawaida tu, nikiishi maisha ya. Usiku ule ulikuwa na hewa ya baridi kali na
Adjust sauti unavyopenda, kikubwa zibalance, yani msomaji awe anasikika,
usiku ule ulikuwa.
background iwe inasikika. Kinachofuata bana ni picha. Sasa kwenye picha nitaingia Play Store kama unataka uweke picha. Picha unaweza kama ukatumia za kudownload au za AI. Sasa za AI tutaandika Recraft. Hii ni AI moja ya bure ambayo ina picha nyingi sana, unaweza ukatoa picha nyingi sana. Recraft AI. Sasa shida moja ya hizi picha za AI ni kwamba utapata picha lakini sio picha za karakta mmoja, yani kwamba sio mtu mmoja atakuwa anaonekana kila picha, kwa sababu AI inatoa vitu tofauti kila prompt. Utadownload Recraft AI. Ukidownload Recraft AI utakwenda kufanya kitu kifuatacho. Kwenye Recraft huku kuna mambo ni complicated, usikate video kwa wenzangu wenye haraka, kuna vitu nataka nikuonyeshe pia. Kwenye Recraft huku bana, utasubiri download Recraft AI. Inaandikwa Recraft hivyo hivyo, lakini ni moja ya AI image generator nzuri sana, afu haina limit kwa sasa hivi, sijajua mbeleni, kwa sababu kama unatazama video alafu ni ya muda, unaweza kukuta ishabadilishwa. Hii Recraft ni ya kulipia, labda imebadilishwa na muonekano. Utasign in kwenye Recraft, alafu usiandike email, chagua tu by Google kwa sababu ndio njia rahisi tunaitumiaga. Utaingia by Google, ukishaingia by Google bana, uta sign in hapo kwenye Recraft. Kwenye Recraft huku tena utachagua photorealism ili ilete picha kama za ukweli hivyo. Ukichagua photorealism utaweka aspect ratio, kwa sababu mimi video yangu nataka ni post YouTube, nitachagua 16:9. Kama ni TikTok utachagua nyingine 9:16 maybe. Level of details, nitaweka details ziwe high, yani picha iwe na details za kutosha. Alafu describe the image, kwenye ku describe image hapa nitaandika kwa mfano yule jamaa anasema ilikuwa ni majira ya jioni, kwa hiyo afu ni alikuwa anatembea, kwa nitaandika a photo of an African guy hivyo anatembea usiku, ili nipate picha angalau inayofanania na kinachoelezewa. Kwa hiyo kila tukio unaweza kuwa unafyatua picha, japokuwa hazitakuwa na wahusika wale wale, ila angalau itakuwa inamsaidia mtazamaji au msikilizaji wa story yako angalau kupata picha kilichokuwa kinafanyika kwenye story ni kitu gani, na ikamjengea yeye uwezo mkubwa wa kuunda picha yake kichwani iliyo na mashiko zaidi. Hii haichelewi, hiyo unafyatua picha hapo sekunde kadhaa imegenerate picha yako, utaichukua utaenda kuimport kule kwenye CapCut, na utakuwa unafanya hivyo kila muda ambapo hadi story itakuwa imekamilika. Kwa hiyo process iliyobaki itakuwa ni moja tu, kuchukua hizi picha, kugenerate, yani kusikiliza kinachoongelewa, kugenerate picha kulingana na kinachoongelewa, alafu kuchukua picha, kudownload hapo kwenye hiyo button na kwenda kuimport kule kwenye CapCut. Hapo nitachagua, nita import picha. Kama unaona nimesha mwanzo niliweka picha za mji kwa sababu nilikuwa nasema ni majira ya usiku, sijui mji unawakataa, nikaingizia hapo kila kitu kulingana na inavyozungumziwa, sijui nikawa natembea kwenye mtaa, nimeingizia picha ya mtu ambaye anatembea, na mbeleni nitakuwa nafanya hivyo hivyo. Kama kuna picha ya jini labda nitaiambia AI inipe picha ya kiumbe ambaye labda hivyo. Yani ni simple na ni video ambazo watu wanapiga pesa, na watu wameanza hizi kutengeneza video kama hizi long time kwa English.
Jina langu ni Daniel, na kwa muda mrefu nimekuwa nikijiona. Usiku ule ulikuwa na hewa ya baridi kali na sauti za magari machache yakipita barabarani. Mwanga wa taa za mitaa ulitengeneza mwonekano wa utulivu wa bandia, lakini kwangu mimi, usiku ule haukuwa wa kawaida. Jina langu ni Daniel.
Video inayofuata sasa nitaonyesha namna gani ya kufanya video hizi zikufaidishe kwenye YouTube. Kwa kama unaposti TikTok unaweza ukaposti, lakini video itayofuata itahusu namna gani ya kupata pesa kupitia video hizi kwenye YouTube, namna gani ya kufanya research na kabla ya kuposti, kama kuunda channel tushazungumziaga namna ya kuunda channel ya kulipwa, unaweza ukacheck video hiyo ukaitazama namna gani ya kutengeneza channel ya kulipwa, ili tutapoposti video inayofuata uwe unaelewa tunaelekea wapi.